Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa alihi wa sahbihi. Ndugu yangu Muislamu, ujumbe mfupi au nasaha fupi ambayo nimependa mashallah sehemu hii tuweze kuchangia hicho hasa kikatusaidia mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, katika hii dunia ili ujijenge au tujijenge vizuri katika imani, kuna mambo inabidi tutazame. Kuna yale ambayo ni lazima ukifishwa wewe hujayafanya, wewe unakwenda pabaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atulinde. Na kuna yale ambayo ukifishwa hujayafanya, lakini haya huku yalikamilika yako vizuri, alhamdulillah, kwa huruma wake Allah Subhanahu wa Ta'ala waweza kupita. Kumbe tusipuuzi kitu katika maisha yetu ya dunia, yale ambayo ni lazima. Nikikusudia mathalan katika swala, kuna swala za faradh, manake adhuhuri, laasiri, magharibi, isha, alfajiri, lazima tuswali. Kuna zile swala ambazo ni za sunna, naweza kuwa sijaziswali lakini nimeswali faradhi, nimekamilisha, nikazipa haki yake, niko vizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio inipelekee mimi kupuuzia hizi ibada zingine tunalazimika kufanya. Kumbe yako yale ambayo akatuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swaumu. Tumeswaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupokelee funga yetu, saumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa ani sahaba ajma'in, akasema Mtume sallam, man sama Ramadhana, yule ambaye ataswaumu mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatisha Ramadhani na siku sita za Shawwal, siku sita za Shawwal, malipo makubwa, malipo makubwa. Wewe unakuwa unahesabiwa umo ndani ya swaumu muda wote. Na katika riwaya nyingine, upokezi wa hadithi ya Thauban anasema fadhalika tamamu siyami sana, hiyo kuswaumu Ramadhani na kufuatisha sita za Shawwal, hiyo anachukuliwa huyo kaswaumu mwaka mzima, yumo ndani ya swaumu. Siku 30 za Ramadhani miezi 10, siku sita za Shawwal miezi miwili, miezi 12 ya mwaka unakuwa unahesabiwa umo ndani ya swaumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwezi wa Shawwal bado tumo ndani yake, mwezi wa 10 mwaka 1442 bado tumo ndani yake. Kuna sehemu ambao leo wana 19 Shawwal, kuna sehemu nyingine wana 18 Shawwal. Ndugu yangu Muislamu, Shawwal inakwenda inaondoka, zimebakia siku kama 10 Shawwal kuondoka, kuwa imeondoka. Sharti ya kupata ubora huo ni hizo sita ziswaumiwe ndani ya Shawwal, ndani ya Shawwal. Kuna wale ambao wameanza mwanzo kule, alhamdulillah, wamemaliza sita za Shawwal. Kuna wale ambao bado kabisa, ndio nimetaka nizindue hilo. Shawwal inakwenda kuondoka, bado haujaswaumu Shawwal, jitume haraka kuingia ndani ya sunna hiyo ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Masala ya kielimu, wakafahamisha kielimu masala hiyo, man kana alaihi qadha min Ramadhan, yule ambaye ndani ya Ramadhani ana siku fulani amekula ndani ya Ramadhani kwa udhuru unakubalika kisheria, hali ya sumu sita kabla alqadha, huyo anaweza kusaumu siku sita wakati ana deni la Ramadhani hajakamilisha Ramadhani. Masala ya kielimu. Na hizi masail kuja kwenye sura hiyo ni kuonyesha umuhimu wa hicho kitu. Ndio wanazoni wakaja, unakuta kumekuja masala hapo kielimu, manake sio kitu cha uzito mwepesi. Akaenda shekhe wetu Al-Uthaymin rahimahullahu taala na akili kubwa sana katika kitabu chake Fatawa Arkani Lislam ukurasa 487 akasema Shekhe Uthaymin, yule ambaye ana deni la mwezi wa Ramadhan, labda na siku 4 alikula ndani ya Ramadhan, hawezi kuswaumu Shawwal, sunna ya Shawwal, mpaka alipe zile siku 4, bimaana azilipe ndani ya Shawwal, kisha ndiyo aswaumu sita za Shawwal, medam Shawwal bado ipo. Huyo ndio anaitwa ameswaumu Ramadhani kaikamilisha, kisha akafuatisha sita za Shawwal, ndio anakuwa amepatia hadithi nafasi yake. Huyo ni Sheikh Uthaymin.
Man sama Ramadhan, Mtume akasema ataiswaumu Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akaifuatisha Ramadhan. Hivyo Sheikh Uthaymeen rahimahullah, hauwezi kuitwa umesaumu Ramadhan wakati Ramadhan umesaumu siku 24, bado sita unadaiwa, haijaitwa Ramadhan. Kwa hiyo Ramadhani zikamilike kwanza siku zake za Ramadhan, kisha ukafuatisha sita za Shawwal, wewe ndio unayapata malipo hayo. Huyo ni Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Wakaja wanazoni wengine wakafahamisha, sie hatuoni hivyo kwa dalili ya hadithi na aya yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah ndani ya Qur'ani, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye atakuwa mgonjwa au akawa safarini, basi anaweza kulipa zile siku alokula akiwa mgonjwa au yumo ndani ya safari katika masiku mengine nje ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu hajafunga kusema mpaka alipe tu ndani ya Shawwal. Amefungua Mwenyezi Mungu katika masiku mengine nje ya Ramadhani. Suratul Baqara aya 185. Wakasema hawa wanazoni wengine, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, mama yetu, anasema kana yakunu alayya saum min Ramadhana, ilikuwa inafikia nina deni la swaumu la Ramadhani, nimekula siku kadhaa ndani ya Ramadhani, nina deni la Ramadhani. Fama astati'u an aqdiyahu, nisiweze kulipa zile siku ambazo nilikula ndani ya Ramadhani, illa fi Shaaban, isipokuwa ninajikuta nimezilipa kwenye Shaabani. Ramadhani nyingine inaingia mwezi huu ujao Ramadhani, ndio nalipa kwa hii Shaaban, nalipa zile siku nilokula Ramadhani imepita kule nyuma ndani ya Shaaban. Hawa wanazuoni wakasema hiyo ni dalili Bukhari na Muslim, ni dalili wazi kuwa Aisha alichelewesha kulipa deni la Ramadhani mpaka Shaabani kule inafanya nini, inaingia. Na ni dalili kiakili tosha kuwa haiwezekani mama yetu Bibi Aisha akawa alikuwa hajihusishi na kuswaumu sita za Shawwal. Isitoshi, alikuwa anayafanya haya, wakana hadha biilmi nabii sallam, haya alikuwa anayafanya mbele ya macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa iqrarun minhu sallallahu alaihi wasallam. Hii kisheria inafika inaonyesha ni hoja bila shaka, kwa kuwa Mtume ameyafumbia macho anayafanya Aisha, bila shaka ni sawa sawa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, bado nipo pale uzito wa kuswaumu sita za nini, sita za Shawwal ambayo inaondoka, haiswaumiwe nje kule kwenye Dhulqaada, mtu akasema nalipa sasa Shawwal, hailipwe. Kwa hiyo ni sharti ifungiwe hiyo, ifungwe ndani ya mwezi huyu wa Shawwal, siku sita hiyo zio zimepatikana. Kwa hiyo nimetaka kuzindua, inshallah ilitakiane kheri. Shawwal hiyo inakwenda kuondoka. Isiondoki Shawwal, jitume, ishinde nafsi yako, ujikute alhamdulillah siku sita za Shawwal umeshindikiza Ramadhani yako na sita za Shawwal, ili upate malipo makubwa hayo ambayo ameyasema asiyezungumza uongo na porojo sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, ingia ndani ya timu la watu mashujaa. Katika hilo nikisema mashujaa ni kuwa itazame Ramadhan, na hii inatuonyesha tujifaharishe kujikuta dini yetu Uislamu. Allah tufishe ile hali ni Waislamu. Halafu mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, fahari juu ya hilo inaonyesha ukweli wa maneno ya mtume wetu Muhammadi sallam alivyosema, inapoingia Ramadhani mashaitani wale vigogo wanakuwa wamefungwa, hawapo wale, wamedhibitiwa Ramadhani. Ukitazama unaona ukweli wa hilo. Ramadhani siku 30 umejituma kuswaumu bila kuhamasishwa sana wala kusukumwa sana wala hivyo, kila mtu amejikuta ameingia ndani ya swaumu, dalili ya kuwa kuna msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mashaitani ni kweli wamefungwa. Shawwal siku sita ambazo ni mzigo kwa watu kusema kuziswaumu, zinashindana hizo. Mwingine anafikia labda saa 6 adhuhuri, ana shekhe na swala, niko kwenye hifla hapa ya hakika au ya walima, naweza kula shekhe, nilikuwa nafunga ya Shawwal, naweza kufungua. Unaona, inakuta ni matatizo haya. Nini hii swaumu mzigo, kwa kuwa mashaitani sasa wapo. Ingia ndani ya mashujaa wa kupambana na mashaitani, nafsi yako iwashinde mashaitani kwa kumpenda mtume wako Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu, ni nafasi hiyo tumependa tuitumie, mashallah tabarakallah, kukuzindua. Uende na kalenda ya Kiislamu. Shawwali inamalizika, isiondoki Shawwali la umejipatia ubora ule ambao ameeleza mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam Atayeswaumu Ramadhani akaifuatisha Ramadhani akaishindikiza na sita za Shawwal, mashaallah, mwaka mzima yumo ndani ya swaumu. Allah atubariki sote, atupe sote mwisho mwema, atuweke miongoni mwa wale ambao wamediriki Ramadhani wakaswaumu wakafanya nyingi mengi mambo ya kheri, kujituma kwa Allah na wakawa miongoni mwa waliokubaliwa. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.